Kwanza niwape pole wanayanga wenzangu, sijui umeelewa kwa hili ambalo limetukuta leo. Sawa, mpira una matokeo matatu. Hii kuna kufungwa, kushinda na kusuluhu. Leo tumepoteza. Na sio ajabu kupoteza kwa mechi ya kwanza, sio maana kwamba ndo tutafungwa siku zote, hapana. Na hii ni hatua ya makundi. Lakini mimi nataka nipeleke, sawa, yani shida yangu iende kwenye uongozi. Uongozi inabidi wawe makini sana, waangalie wachezaji kwa nini wanakuwa na work rate ndogo uwanjani. Fitness yao ni ndogo sana uwanjani, kwa nini? Wajitathmini. Mimi nilichokigundua ni wachezaji asilimia kubwa wanatokea majumbani, wanakaa kwao, hawakai tena kambi. Sijui zamani tulikuwa wanakaa wote Avic Town. Ni rahisi kuwa manage, ni rahisi kuwa control kwa pamoja, lakini sasa hivi wachezaji wa Yanga wanakutwa huko katika majumba ya starehe kwenye nini. Mwisho wa siku ndio kinachotuumiza.
Lakini wachezaji ni professional hawa.
Wanakuwa very
Hawataki kuchungwa, wanajua majukumu yao.
Hapana, sio kweli. Hata timu za Ulaya tunazifahamu huko. Sijui umeelewa, kuna muda wa kukaa kambi. Na sisi wa Afrika tunajijua. Wa mzungu mwachie mzungu, anaweza kujimanage. Ila Mwafrika inabidi umcontrol. Hawa kipindi kile wanatokea kambini. Sawa, Avic Town, kipindi cha Nabi, Yanga ulikuwa unaiona high energy inayo, high power ya kucheza kwa bidii, lakini sasa hivi unaona tumeshuka. Sijui umeelewa? Tumeshuka, tutamlaumu kocha na hatupasi kumlaumu kabisa kocha wetu. Sawa.
Kwa shida ni wachezaji wenyewe.
Shida ni wachezaji kujitoa, hawajitoi. Leo mchezaji, angalia wachezaji ambao wamejitoa ni wachache. Mwangalie Pacome, mwangalie na Mudathir. Lakini asilimia kubwa hakuna kujitoa. Sio umeelewa? Sasa tunashindaje kama kujitoa tujitoi? Sio umeelewa? Kwa viongozi wetu waliangalie, warudishe kambini. Hakuna habari za kutokea nyumbani, warudishe. Gamondi alitutengenezea bomu sana kuwaruhusu wachezaji waje majumbani, wakae wenyewe, walikosea sana. Sasa tunaomba wote warudi kwenye nini? Kwenye kambi. Ndio tutafanikiwa.